Hii ni Morning Trumpet, umewadia wasaa wa kuweka hoja mezani, na kwa hivi sasa mada yetu ya leo ama hoja tunayoweka mezani ni kuhusiana na kile ambacho mpiga kura anapaswa kufanya siku ya uchaguzi. Na hapa tunaye Emmanuel Kawishe ambaye ni mkurugenzi wa huduma za sheria kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana Kawishe.
Asante sana.
Kwa kuanza, labda tufahamu kabla ya tarehe 28, yale masaa ya mwisho kabisa, ni maandalizi gani ambayo mpiga kura anapaswa kuyafanya?
Mpiga kura kwanza siku 8 kabla ya siku ya kupiga kura ambapo imeanza juzi, anatakiwa aende kwenye kituo alichojiandikisha cha kupigia kura, kwa sababu orodha ya majina ya wapiga kura inakuwa imebandikwa, ili aweze kujua kwamba jina lake liko katika kituo kipi. Kwa sababu tunapoandikisha wapiga kura kwenye uandikishaji, unaweza ukaandikisha watu 2000 kwenye chumba kimoja, ambapo labda ni kituo cha kuandikisha wapiga kura cha shule ya msingi Oysterbay. Katika ile shule ya msingi Oysterbay kuna madarasa, darasa la kwanza, la pili, la tatu. Sasa kile chumba kimoja kilichotumika kuandikishia kinaitwa ni kituo cha kuandikishia wapiga kura. Lakini tunapofika sasa upigaji kura, kituo kinatakiwa kiwe na watu 450 mpaka 500. Kwa hiyo wanagawanywa. Kile kifika 450 mfumo unagawa, kinakuwa ni kituo kimoja na inagawa kwa alfabeti. Sasa mpiga kura anatakiwa aende pale katika hizi siku 8 kuelekea uchaguzi, ajue kwamba jina lake liko wapi, kwa sababu wengi wanafika kituoni wanasema sikuona jina langu japo nina kadi. Kumbe ameenda chumba chenye herufi A na jina lake linaanza na Z, Zambia, ile ya Zambia. Sasa kumbe ni chumba labda cha tatu kutoka mahali alipo. Kwa hiyo akifika pale sema mimi nina kadi lakini jina langu halipo. Kuepuka hayo, mpiga kura anatakiwa aende kwenye kituo ajue jina lake limepangwa wapi, ili siku ya kupiga kura atakapofika asipoteze muda kwenye mstari ambao umuhusu. Anaenda moja kwa moja mahali ambapo jina lake lipo. Pili, mpiga kura anatakiwa akishe ana ile kadi yake ya kupigia kura. Kama imepotea au imeharibika, tume imetoa maelekezo ya kisera kwamba anaweza, kama hana kadi ya kupigia kura, anaweza akatumia leseni ya udereva, anaweza akatumia passport ya kusafiria, anaweza akatumia kitambulisho cha taifa cha NIDA. Lakini taarifa zake ziwepo kwenye daftari, kwamba unaenda wewe leseni unayo, passport unayo, au unatumia kitambulisho cha taifa cha NIDA kile, lakini jina lako liwepo kwenye daftari la kupigia kura la kituo husika na majina yafanane. Sio lazima kwa mtiririko. Tunajua kwenye leseni wanaanza na ubini.
Ndio.
Kawishe Emmanuel. Sasa kwenye daftari inaanza na Emmanuel. Kwa hiyo hiyo haitamzuia mtu kupiga kura yake. Lakini pia picha iliyoko kwenye hiki kitambulisho mbadala ulichokuja nacho ifanane na iliyoko kwenye daftari. Sio kwamba lazima kama ulivaa shati jeupe na kule iwe jeupe, hapana.
Tujahakikisha kwamba huyu ndio wewe.
Yes. Yaani muonekano ule wa uso tukikuangalia tujue ni Goodluck. Na sio kwamba unakuja na passport ya Kawishe alafu unasema mimi ni Foya au Goodluck. No.
Labda Goodluck alivaa sasa miwani kwenye picha moja, lakini nyingine hajavaa miwani alafu labda kapunguza nywele.
Haina shida. Kikubwa huu uso ni Goodluck. Kwa sababu tunachokiangalia kwamba picha iliyoko pale tukiitazama mtu akutambue ni wewe, alafu na ulionayo ijulikane ni wewe. Pia kuna watu ambao wanatakiwa waende ili wajue jina lao lipo, kwa sababu yawezekana katika kuboresha taarifa zile picha yako haijaonekana kwenye daftari. Sasa tume imeelekeza kama taarifa zako nyingine zote zipo, ukaja na kile kitambulisho lakini picha tu ndio haionekani vizuri, unaruhusiwa kupiga kura. Kwa hiyo Mtanzania mpiga kura anatakiwa ahakikishe kama hana kadi ya mpigia kura awe na hivyo vitambulisho mbadala na aende kwenye kituo alichojiandikisha ndio akapigia hapo kura. Na hata kama hakuboresha 2019, 2020, lakini alijiandikisha 2015 na hajahama kituo alichojiandikishia, aende akapige kura yake. Kwa hiyo huyu mpiga kura ajue kwamba siku ya tarehe 28 Jumatano ijayo anatakiwa afike pale kituoni. Kituo kitaanza kupigisha kura saa 1 Ehe.
kamili asubuhi.
Tunaposema kwamba kituo kitafunguliwa saa 1, haimaanishi ndo anafungua mlango aanze kupanga meza, hapana.
Ndio zoezi linaanza.
Ndio zoezi linaanza saa 1. Kwa hiyo akifika pale anatakiwa apange mstari mahali ambapo jina lake lipo na azingatie. Wakija walemavu, wakina mama wajawazito, wakija wazee, Kina mama wenye watoto wachanga wananyonyesha hawatapanga mstari, hawataruhusiwa moja kwa moja kwenda.
Na mkurugenzi, hapo umezungumzia maandalizi, lakini tuangalie maandalizi kwa watu wenye ulemavu. Hawa maandalizi yao yanapaswa kuwa vipi au ni sawa na hayo ya watu wengine ambao hawana ulemavu?
Kwa mtu mwenye ulemavu inategemea ni ulemavu wa aina gani.
Ndio.
Kwa mfano mtu asiyeona ukamwambia aende siku 8 kabla akaangalia taarifa zake, unakuwa mtendee haki.
Ndio.
Kwa hiyo kinachofanyika hapa katika familia, kuna mtu ambaye anajua kusoma na kuandika, anaweza akaenda kwa niaba yake au rafiki yake ili kuangalia kwamba jina lake liko wapi. Kwa akishajua hivyo ataenda. Kwa upande wa tume kujiandaa kwa ajili ya watu wenye ulemavu, tume ilichofanya imeandaa karatasi zile wanaita jalada la nukta nundu. Jalada la nukta nundu ni kwamba wale ambao wana uwezo wa kusoma maandishi ya nukta nundu wataweza kupiga kura wenyewe, wale wasioona. Lakini kwa wengine sheria inawaruhusu kuja na mtu atakayemsaidia, yaani kuja na mtu anayemwamini ambaye atakaye angalia kwamba huyu anataka kupiga kura na atakachomwelekeza ndicho atakachotekeleza. Zaidi ya yote, tume imehakikisha kwamba maeneo ya upigaji kura, vituo vipo katika mazingira rafiki angalau kwa asilimia kubwa kwa watu wenye ulemavu. Akija yule mwenye kiti cha magurudumu aweze kusukuma kiti chake afike eneo husika. Lakini kama kuna changamoto kidogo, kuna mtu anaitwa karani mwongozaji.
Ndio.
Pamoja na kuwaongoza wapiga kura, anatakiwa msaidie mtu mwenye kiti cha magurudumu kufika na moja kwa moja ingie ndani ya chumba cha kupigia kura.
Siku yenyewe ikifika tarehe 28, ni mambo gani ambayo mpiga kura ama ni hatua zipi mpiga kura anapaswa kuyafanya katika siku hiyo?
Anatoka nyumbani.
Ndio.
Wajibu wa kwanza. Akiwa na kadi yake ya kupigia kura, kama imepotea anatakiwa awe na hivyo vitambulisho mbadala ambavyo tume imeruhusu.
Ndio.
Akifika pale kituoni atapanga mstari mahali ambapo jina lake lipo. Akifika mlangoni ataombwa kadi yake au kitambulisho mbadala alichonacho. Pale kwenye kituo tume na watendaji watano.
Ndio.
Kuna msimamizi wa kituo, ana wasaidizi wawili, msimamizi msaidizi namba 1 na namba 2. Alafu kuna karani mwongozaji, alafu kuna mlinzi wa kituo, aidha ni askari au ni mgambo, inategemea jinsi itakavyokuwa. Sasa akifika pale yule msimamizi msaidizi atapokea kadi yake au pasipoti yake, atasoma jina lake kwa sauti, maana kuna mawakala wa vyama vyote vya siasa ambavyo vimeweka mawakala watakuwepo, watazamaji wa uchaguzi wa ndani na wa nje watakuwepo. Kwa hiyo litasomwa jina Goodluck Peter.
Ndio.
Watu wataangalia ndio Goodluck Peter. Sawa, anaangalia kadi yake, na tume imevipatia vyama orodha ya vituo vyote vya kupigia kura pamoja na daftari kwenye nakala tepe. Kwa hiyo kama wamezalisha atakuwa na nakala ngumu, yani atakuwa na daftari lake pale.
Ndio.
Kwa hiyo jina linaposomwa Goodluck, watu wote walioko pale kituoni wenye daftari watamwangalia Goodluck, unalinganisha, maana ina picha, anaangalia Goodluck amevaa miwani hapa, alikuwa hajavaa miwani, lakini huyu ndiye.
Ndio.
Kwa hiyo kama ulipiga hujavaa miwani, leo unavaa miwani, wakala wa chama cha siasa hatakiwi kukuzuia.
Ndio.
Wala hatakiwi kulalamika, kwa sababu tunachoangalia sura iliyoko hapa ni ya huyu Goodluck. Wakiona hivyo wanarekodi namba ile, wanakutiki kwamba umeshaingia. Utaenda hatua inayofuata, utapewa karatasi ya kura. Ukifika kwenye ile nafasi ya kupewa karatasi ya kura, msimamizi wa kituo atakuuliza, ushawahi kupiga kura? Ndio. Unajua unachoenda kukifanya pale kwenye kiboksi cha kupigia kura? Ndio. Anakunja ile karatasi ya kura kwa marefu na kwa mapana mara tatu. Ataigonga muhuri nyuma na mbele. Karatasi ya kura isiyokuwa na muhuri haitakubaliwa.
Sawa. Hapo kwenye uhakiki wa majina hasa. Kuna wengine majina katika kitambulisho kimoja yanatofautiana na vingine kwenye zile herufi, naweza nikasema. Kwa mfano mtu anaitwa Emmanuel. Unaweza kukuta Emmanuel kwenye kitambulisho cha NIDA imeandikwa Emmanuel yenye double M.
Yeah.
Alafu kitambulisho kingine imeandikwa au kule alipojiandikisha sasa imeandikwa yenye double yenye M moja. Au wanaitwa Alpha, imeandikwa Yes.
F na PH.
Sasa katika hilo, je, huyu mtu anakuwa mnamhesabu kama ana majina tofauti?
Hapo sasa moja, lengo la kuwa na mawakala wanaotoka eneo husika ni kuwatambua wapiga kura. Na ukisoma kifungu cha 57 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na kifungu cha 58 inasema kwamba huyu wakala kazi yake ni kulinda maslahi ya chama na mgombea.
Ndio.
Halafu kuhakikisha kwamba utaratibu za kisheria kwenye kituo zinafuatwa na kumpa ushirikiano msimamizi wa kituo. Sasa mojawapo ya maeneo ya kumpa ushirikiano ni eneo hilo hapo. Kwamba tunamjua anaitwa Alpha. Sasa kama Alpha inategemea nani anaandika. Kwa sababu ni sana Khadija, hilo nalo usilisahau. Kuna Khadija ya KH, alafu na H, alafu naandika A. Khadija, Khadija, alafu Khadija. Sasa huyu mtu ni mmoja, picha yako inakuonyesha ni Khadija.
Picha inaonyesha ni Alpha, lakini sasa kwenye uandishi Herufi tu ndio imeleta shida.
herufi pale mwisho.
Hiyo haitamzuia kupiga kura. Kwa sababu tunachokufahamu kwanza tunakufahamu ni Alpha, picha inaonyesha ni wewe. Shida tu herufi moja haiwezi kuzuia kupiga kura.
Sawa. Yapo maoni mbalimbali ambayo watu wamepata kuyatuma na tutayasoma hapa kuweza kufahamu nini umetuandikia kuhusiana na swala hili la mpiga kura anatakiwa kufanya nini siku ya uchaguzi. Ikiwa tunasubiri maoni mbalimbali ambayo umeyatuma mtazamaji, tufahamu sasa pale mgombea ama mpiga kura anapopewa karatasi ni mambo gani sasa azingatie kama amewahi kupiga kura kabla ama hajawahi
kupiga kura.
Sawa, ataulizwa hilo swali mawakala wote wakiwa nasikia, watazamaji wakiwa nasikia. Akisema nishapiga kura, ile karatasi inakunjwa kwa mapana na marefu mara tatu, inagongwa muhuri, anapewa sasa, anaelekezwa kwenda kwenye kituturi. Kituturi ni kisehemu cha kupigia kura cha faragha. Kwa hiyo kama kituo kimepangwa kama tulivyokaa hapa studio, mawakala wakikaa kule kuangalia huku, kituturi kitakuwa kiko hapo, ambapo akiwa kwenye kituturi anatuangalia sisi. Sisi hatuwezi kumuona anavyopiga kura yake, kwamba ataingia atatuface huku, anapiga kura yake kwa siri. Akimaliza atakunja karatasi zake, atarudi. Watamuelekeza, maana kutakuwa na masanduku matatu. La rais, la mbunge na la diwani. Kwa hiyo ataangalia kwanza, hata ukiangalia rangi ya mfuniko, ukiangalia rangi ya karatasi ya kura itafanana na ile pale. Kwa hiyo vinginevyo yupo msaidizi pale. Atakwambia hiyo dumbukiza hapa ya rais, ya mbunge dumbukiza hapa, ya diwani dumbukiza hapa. Akimaliza hapa anaenda na mpaka wino kwenye kidole kidogo, wino usiofutika. Anachukua kadi yake, amemaliza, anaenda kuendelea na shughuli zake nyingine. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema Jumatano ya kupiga kura ni siku ya mapumziko.
Hakuna kwenda kazini.
Kwa hiyo watu hawataenda kazini, Lakini haikuzuii kwenda na shughuli zingine ukishapiga kura yako.
Sawa. Naam, sawa, tusome maoni ambayo Hilda atatusomea maoni ambayo watu wametutumia kwa hichi ambacho tunachojadili hapa.
Tukiwauliza hasa kwamba yeye anapaswa kufanya nini kama mpiga kura Kama anafahamu.
kama anafahamu.
Na tutapata maelezo yao katika mitandao yetu ya kijamii. Odax Arnold yeye anasema kwanza, unatakiwa uwe na kitambulisho cha mpiga kura, pia uwe umejiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura. Pili, ni haki yako kwenda kumchagua yule unayedhani atakuwa kiongozi bora. Unatakiwa uende kituo ambacho ulijiandikisha katika daftari la kudumu la mpiga kura, ndipo utakapopigia kura. Yakiwa maoni mbalimbali, Emmanuel Tanganyika yeye anasema kutoka Ilemela Mwanza, kuchagua kiongozi atakayefaa kuniongoza kwa weledi ndani ya miaka 5 ijayo. Ali Mtoro Fani anasema cha kufanya kwanza kufuatilia jina lako limewekwa katika orodha ya wapiga kura au la. Cha pili kuamka asubuhi mapema kituoni. Cha tatu kupiga kura, chagua sahihi kwa usahihi. Juma yeye anasema kutoka Mufindi huko, mambo yanayonihusu siku ya kupiga kura ni kwenda kupiga kura na kuondoka zangu. Vile vile siruhusiwi kuvaa nguo yeyote inayoashiria chama mojawapo.
Naam, Musa Jandika yeye anatokea Igunga, anachosema ninachopaswa kufanya hasa katika siku hizi chache, kwanza lazima nimpigie debe mgombea pendwa, pia lazima na siku hiyo nikashiriki kupiga kura kwa mgombea anayefaa kuliongoza jahazi. Haya, mwingine anaitwa Silaji Waziri anasema kufika kituo cha kupiga kura nilichojiandikisha nikiwa na kitambulisho changu badala ya kumaliza nirudi nyumbani kusubiri matokeo. Baada, anamaanisha baada ya kumaliza subiri aende nyumbani kusubiri matokeo. Haya.
Maoni mbalimbali hayo tumeyasikia, na miongoni mwa katika maoni hayo labda kuna ya kutolea ufafanuzi pia. Kuna swala la mavazi, lakini pia kuna mmoja akiwa anazungumzia masuala ya kupiga debe kwa mgombea.
Kupiga debe kama sio siku ya kupiga kura, kwa sababu watu wana vyama vyao na sheria inaruhusu chama au mgombea kuwa na wakala wa kumfanyia kampeni. Hiyo ni ruksa, lakini sio siku ya kupiga kura. Ukisoma kifungu cha 104 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na kifungu cha 103 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa vinaeleza bayana ni marufuku kufanya mkutano au kuvaa nguo inaonyesha kwamba unamshabikia mtu fulani au chama fulani, kubeba bango linaloonyesha kwamba una muunga mkono mtu fulani siku ya kupiga kura. Yani eneo ambalo upigaji kura unaendelea katika upenyo wa mita 200.
Ndio.
Na kwa sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa ni mita 300. Na bahati nzuri tukawa na kesi 2015 Ya Ami Kibatala ambapo tulipelekwa Mahakama Kuu baada ya tume kutoa maelekezo ya kisera kwamba mtu akishapiga kura aende akaendelee na shughuli zake. Huyu akasema mimi ninanyimwa haki ya kulinda kura, nishapiga kura natakiwa nikae mita 200, ndio maana hiki kifungu ndio nalinda kura zangu. Kwa hiyo mahakama ikatoa tafsiri sahihi, ikasema kifungu hicho hakimaanishi kwamba ukae umbali wa mita 200 au 300 kulinda kura zako, bali unatakiwa ukishamaliza zoezi lako uende na shughuli nyingine. Na hii kifungu ni kifungu cha katazo kwamba hairuhusiwi kufanya mkutano wala kusanyiko wala kampeni katika eneo hilo. Kwa hiyo moja kwa moja kinamaanisha mtu asipige kampeni siku upigaji kura, asivae sare ya chama au kubeba kitu chochote kinachoonyesha anashawishi watu kumpigia mtu fulani. Kwa hiyo maoni yaliyotolewa, mimi ninaona hawa kama wanapiga kampeni au debe kabla siku ya kupiga kura na wapige kituoni ni haki yao, kwa sababu sheria inawaruhusu kuwa wanachama wa chama cha siasa. Na huyu mwingine amezungumza kwamba akishapiga kura aende zake nyumbani. Hawa wamepata elimu ya mpiga kura
na wanaelewa ambacho wanatakiwa kufanya.
Hapo katika mavazi ni uniform ama kitu ambacho kinaashiria kuonyesha nembo ama hata rangi inayoashiria chama fulani inahusika.
Kwenye eneo la rangi tunapata shida. Lazima tuwe wa kweli. Bahati nzuri Tanzania tuna vyama 19.
Ndio.
Kila chama kina rangi yake. Kuna wakati tunafikia mahali hata ukitaka kuvaa nguo unagundua kwamba inaendana na rangi ya chama Chama fulani.
fulani. Unaweza ukaonekana sasa wewe afisa wa tume una chama fulani.
Yes. Sasa kwenye siku ya kupiga kura angalau kuna saa unaweza ukavaa rangi kaelekea, lakini hujakusudia.
Ndio.
Lakini sasa unakuta umevaa kimeandikwa jina la kile chama. Unajua kuna mavazi wanavaa yameandikwa chama fulani, chama fulani, chama fulani.
Ndio.
Sasa kama hiyo hapo moja kwa moja wewe ni mpiga debe.
Sasa hapo nini mnashauri?
Tunakushauri Mtanzania, kwani una nguo moja? Vaa hiyo nyingine kwa siku hiyo tu. Usivae yenye rangi.
Kawishe, naona mmeruhusu mtu ambaye amekosea kupiga kura kumpa nafasi nyingine tena ya kupiga. Hii unaweza ukalifafanua zaidi.
Na niombe kusema kwamba sio kwamba tumeruhusu. Sheria, ukisoma kifungu cha 61 cha sheria ya taifa ya uchaguzi kinaeleza bayana. Mpiga kura anapoingia kituoni akapewa karatasi ya kura akaenda kwenye kiboksi cha kupigia kura kile kituturi.
Santuri inaitwa
Kituturi.
Akaenda, Kiingereza inaitwa polling booth.
Yes.
Akaenda kwenye kituturi. Bahati mbaya labda akatetemeka mkono, kwa sababu kwenye karatasi ya kura unatakiwa uweke alama kwa kisanduku kimoja tu ndani ya kile kisanduku kwa mgombea unayemtaka.
ndani ya sanduku,
Aidha itakuwa ni alama ya tiki, ukiweka mkato pia umempigia, ukiweka nukta pia umempigia. Kwa hiyo akajikuta ametetemeka, akajikuta amechora zaidi ya kisanduku kimoja. Sasa huyu sheria inamruhusu.
Ni sheria inamruhusu.
Sheria inamruhusu, sio tume. Sasa tume inatekeleza sheria. Kwamba sheria inamruhusu arudi kwa msimamizi wa kituo, amwambie kwa bahati mbaya nimeharibu karatasi ya kura, Naomba nyingine.
naomba nyingine.
Msimamizi wa kituo atawafahamisha mawakala kwamba huyu ameharibu karatasi ya kura kwa bahati mbaya.
ndio
Ile nayo inaandikwa kwamba imeharibika, inawekwa kwenye bahasha pale, haitohesabiwa. Ni karatasi ya kura iliyoharibika, anampa nyingine aende kupiga kura.
Sasa wapiga kura wanatakiwa kufanya nini ili kuepuka kuharibu kura?
Wapiga kura wanapoingia kwenye kituo cha kupigia kura, wakafuata taratibu zote, wakapewa karatasi ya kura moja, aende akiwa ameamua anampigia kura nani, na anapofika pale akipewa ile karatasi apige kwenye kisanduku kinachohusika cha yule anayemtaka.
Ndio.
Asiweke alama nyingine yoyote katika ile karatasi ya kura, kwa sababu ukiweka vema, ukiweka alama ya tiki kwa good luck, alafu ukamwekea kosa mwingine, unaiharibu kura. Kwa hiyo ili kuepuka hilo, kuna wengine walikuwa wanaenda anaweka vema, kwa hiyo alafu anamtoboa macho mgombea mwingine. Hiyo ni kuharibu karatasi ya kura. Mwingine anaandika jina lake, umeharibu karatasi ya kura. Kilichopo wewe weka alama moja tu pale panapotakiwa, alafu kunja karatasi yako, nenda kaidumbukize kwenye sanduku husika. Karatasi yako ya kura itakuwa sasa imekuwa ni kura yenye thamani.
Sawa, Kawishe, ni makosa gani ambayo mpiga kura akiyafanya siku hiyo ya kupiga kura yatamweka matatani?
Moja ni kumzuia mtu kwenda kupiga kura, yani mpiga kura akizuia mpiga kura mwingine kwenda kupiga kura.
Ndio.
Akiiba kadi ya kura ya mwenzake, kifungu cha 90 nasema ni kosa, na ikithibitika unafungwa kifungo kisichopungua miaka miwili, kisichozidi miaka miwili.
Ndio.
Na pia kutaka kujua nani kampigia nani. Hiyo kura ni siri. Kwanza kumlazimisha Goodluck, hebu niambie umempigia nani. Usiponiambia wewe sikulipi tena mshahara, ni kosa linakupeleka matatani. Na pia ukipiga kura kupiga picha, maana hizi smartphone hizi, kupiga picha kuonesha kwamba umempigia nani kura ni kosa na inakuweka matatani. Zaidi ya yote, Kuanza kuwabembeleza watu wakampigie mtu fulani.
Ndio.
Wewe ni mpiga kura, umeenda umepiga kwako, unasimama hapo nje, fulani hakikisha, fulani hakikisha, ni kosa. Pia kutoa mlungula, TAKUKURU watakuwa kazini kama kawaida, hilo nalo ni kosa ambalo linaweza likamtia mpiga kura matatani. Kuharibu karatasi ya kura makusudi, sheria inakataza. Hilo nalo ni kosa ambalo linaweza likamtia matatani. Kuleta vurugu ndani ya kituo cha kupigia kura, kuingia na kung'ang'ania kukaa kwa lazima, ni kosa ambalo linaweza likakutia matatani. Na zaidi ya yote, kifungu cha 104 kwa mujibu wa maamuzi ya Mahakama Kuu, ukipiga kura ukimaliza, wewe nenda kaendelea na shughuli zako.
Sawa.
Umezungumzia suala la matumizi ya simu.
Ndio.
Matumizi ya simu ndani ya kituo cha upigaji kura yakoje? Maana kwa hivi sasa watu wengi hasa labda mijini wanakuwa na hizi simu ulizosema za smartphone.
Na kwa kuongezea hapo mkurugenzi, mtu anaweza akaingia na simu kama ataruhusiwa pengine akaingia na simu akapiga picha mtu alimpigia kura, baadaye tukaona kwenye mitandao ya kijamii inaonekana pale amempigia kura mtu fulani. Hili na ambayo amesema Hilda, unafafanuaje?
Kanuni
au hata kutuma ujumbe, kupiga simu ndani ya
ya kituo.
Kwa upande wa watendaji wa kituo, tuanzie hapo. Msimamizi wa kituo peke yake ndiye anaruhusiwa kuwa na simu yake na ikiwa on na anaiweka kwenye mtetemo, kwa sababu kitokea dharura pale anatakiwa apige simu kueleza kwamba kuna tatizo au kuna hili. Lakini wengine, mawakala vyama, watazamaji na mpiga kura, anatakiwa amezima simu yake. Vinginevyo anaweza akaiacha mezani wakati anapewa karatasi ya kura, akaenda akapiga kura, wakati wa kutoka anaichukua ile simu pamoja na kadi yake. Kwa hiyo mtu haruhusiwi kutumia simu ndani ya chumba cha kupigia kura. Hilo ni katazo la kikanuni na kimaadili.
Sawa, Kawishe, tuzungumzie sasa upatikanaji wa matokeo. Mmesema kwamba mtu akishapiga kura aende nyumbani akaendelea na shughuli zake akisubiri matokeo. Sasa matokeo yanapatikana baada ya muda gani hasa yale ya kituo chake?
Matokeo yatapatikana baada ya zoezi la kuhesabu kura. Kwanza tu niwaambie, matokeo ya kituo sio matokeo ya mwisho.
Ndio.
Ile ni hesabu ya kura ulizopata. Matokeo ni yale yanayotangazwa kwenye kituo cha majumuisho. Kwa sababu kwenye kituo cha kupigia kura kuna wakala.
Ndio.
Alafu wakala anapewa nakala ya fomu ya matokeo 21C kwa diwani, 21B kwa mbunge, 21A kwa uchaguzi wa rais. Wewe hata ukisimama pale akakutangazia bado huyo mtu hajashinda. Kwa sababu fikiria kwa mfano. Tuchukulie jimbo la Kinondoni. Lina vituo zaidi ya 1500. Wewe unataka matokeo ya kituo kimoja. Hivyo 1499 umepata nini? Kwa sababu tunachokiangalia kwanza ni usalama.
Ndio.
Tuna vyama 19. Hebu vyote vijipange hapo kwamba vinasubiria matokeo. Patakalika? Hapana. Kwa lazima Tanzania wajue kwamba umemweka wakala pale kwa ajili yako. Kwa hiyo matokeo yatabandikwa. Ukija baadaye kama zoezi lishaisha, njoo kaangalie tu, wala hakuna shida. Na wakumbuke kwamba matokeo ya pale kituoni sio ya mwisho. Matokeo ya mwisho ni yale yanayotangazwa kwenye kituo cha majumuisho ambapo pia mna mawakala, wagombea wanaruhusiwa kuwepo. Hii yote watunga sheria walitambua kwamba kuna watu hawatoweza kulinda hisia zao. Kwanza wewe utafurahi umeshinda, huyu atahuzunika hajashinda.
Ndio.
Alafu unazichanganya pamoja, inaweza kaleta shida kwa watu wasiokuwa na ustaarabu. Wanaweza kumsukuma mwenzake, anaweza kumfanya mwenzake. Kwa hiyo tuna mawakala. Na kesho ipo pia.
Ndio.
Kesho unaweza ukaja ukaenda kwenye eneo la tukio unakuta fomu zimebandikwa, wakala. Na sasa hivi bwana, taarifa zinasambaa, sikudanganye mtu. Wakala akishaona pia imetoka, anayo fomu, anafikisha kwa mgombea na wananchi wanapata taarifa.
Kwa kumalizia kabisa, Kawishe, kumekuwa na malalamiko, naweza nikasema hivyo, ya swala la wizi wa kura, na wakati mwingine hata maafisa wa tume wanatajwa kwamba na wenyewe wanahusika. Mwaka huu katika uchaguzi huu kama tume mmejipanga vipi kudhibiti kuhakikisha kwamba sasa kwanza hakuna hayo malalamiko, lakini pia hakuna wizi wa kura?
Kwanza nianze kwa kusema maafisa wa tume hatuibi kura.
Ndio.
Kwa sababu kwanza hatupigi kura, hatusimamii kura. Tunachofanya sisi ni kutangaza kile kilichopokelewa. Alafu la pili, hakuna mtu anayefanya wizi wa kura, kwa sababu ukiiba kura unazijumlishia wapi? Ili tupate majumuisho ya mwisho ni fomu za vituo vyote zinajumlishwa mbele ya mawakala wa vyama vyote na wagombea wanaruhusiwa kuwepo na watazamaji wa nje na wa ndani wakiwepo, na inapojumlishwa pale wana fomu zao, kituo hiki fulani, kituo hiki fulani, kituo hiki fulani. Mwisho wa siku wanasaini zile fomu. Ili swala la kusema wizi wa kura ni kitu kimejengeka kwamba sasa mimi naibiwa. Mtu akishindwa hataki kubali kwamba hajashindwa, anakimbilia kwamba ameibiwa. Swali tunalowaambiaga siku zote, kama kuna mtu ana ushahidi kwamba fomu ya matokeo alionayo inatofautiana inayotangazwa, ailete, lakini haijai kutokea. Kwa hiyo niseme tu hakuna wizi wa kura.
Ndio.
Vyama vitaruhusiwa kuweka, vimeruhusiwa, mawakala wameapishwa jana na leo pia wataapishwa na kesho kutwa. Mungu ni mwaminifu.
Ndio.
Kwa sababu tume imeona kumetokea lawama, ikasema inaongeza waapishwe mpaka tarehe 23.
Ndio.
Kwa sababu msimamizi wa uchaguzi anatakiwa waapishe kwa vituo. Anaenda kwenye kata hii, Kituo kimoja apishe na hapa apishe. Kwa hiyo imeongeza muda ili haki ipatikane na ionekane ikitokea.
Kwa maneno machache, msisitizo gani ambao unao kwa wapiga kura kwa mwaka huu Oktoba 28 ifikapo siku hiyo?
Asante sana. Kwanza naanza na wagombea. Hiki ni kipindi cha Lala Salama, hubirini amani, kuna Tanzania baada ya uchaguzi. Na wewe mpiga kura, nenda kamchague yule ambaye unaona kwamba atakuongoza. Usishawishike na kupoteza amani ya nchi. Tanzania ni yetu sote. Nenda siku ya tarehe 28 kwenye kituo ulichojiandikisha. Kama unayo kadi yako ya kupigia kura, nenda nayo. Kama imepotea, imeharibika, chukua leseni yako udereva, pasipoti au kitambulisho cha taifa kile cha NIDA, nenda kwenye kituo ulichojiandikisha na ambapo taarifa zako zipo, utaruhusiwa kupiga kura siku ya tarehe 28 ukamchague unayemtaka. Ukishamaliza kupiga kura, kaendelea na shughuli zako.
Asante sana Emmanuel Kawishe kwa kuungana nasi katika Morning Trumpet kwa siku hii ya leo.
Asante sana.
Ni mkurugenzi wa huduma za sheria kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Emmanuel Kawishe, tukizungumzia nini ambacho mpiga kura anatakiwa kufanya ifikapo siku ya uchaguzi. Mimi ni Hilda Foya, niko na mwenzangu Goodluck Paul, bado tuko nawe katika Morning Trumpet.